E bana, huyo ni mzee ambaye ni shabiki wa Young Africans. Unamuona kwa namna ambavyo anarukaruka, anakwambia kabla ya kwenda kutazama mechi ni lazima aweze kufanya mazoezi ya kupasha mwili. Tazama kwa namna ambavyo anaonyesha mikogo. We, hiyo staili inaitwaje hiyo mzee wangu? Hiyo staili inaitwaje?
Hii style inaitwa Yanga mbele daima, nyuma mwiko.
Ndio ukicheza unakuwa unarudisha mguu mmoja nyuma hivi.
Maana yake nikisha peleka hivi, ina maana ni kusonga mbele.
We, nimeipenda.
Ya, nikisha irudisha nyuma hivi, namwambia adui nyuma mwiko, usinipate.
Nyuma mwiko. Usinifate fate. Ala, hivyo unaitwa mzee nani vile jina lako nalisahau kidogo.
Kwa majina naitwa Masatu Machumu Nyambona, mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma. Makazi yangu niko picha ya ndege Kibaha.
Ala, kwa jina moja unataka kuja unafahamika kwa mzee nani? Kwa jina moja yani tunajua tuna majina yetu yale.
Kwa majina moja sasa hivi linalojulikana sana hata mtaani, Mzee Mayele.
We, kwamba unatetema sana au kwa nini mzee Mayele?
Kutetema ni kwa sababu viungo vinaruhusu kuleta mafanikio. Ya.
Ala. Umekuja leo kuangalia mchezo dhidi ya Mbeya City, unatamani nini kitokee? Umesema wewe unaitwa mzee Mayele. Mayele afanye nini?
Mayele anafanya kazi yake ambayo imleta hapa kuja kuiwakilisha na kuiwezesha timu kupata ushindi. Ya.
Kwa hiyo mechi iliyopita Mayele alisema mara tatu, akifuata mechi ya Dodoma akasema mara mbili. Leo natamani aseme mara ngapi?
Leo atatetema mara moja na Morrison naye atafanya mambo yake.
We.
Ya.
Aziz Ki amerejea kwenye kikosi cha Yanga.
Aziz Ki kurejea litakuwa ni goli la ziada, lakini maximum ndani ya dakika 90 ni magoli mawili.
Lazima. Ala.
Ya.
Magoli mawili umesema ni Bernard Morrison?
Bernard Morrison, Mayele. Ya.
Wataenda kufunga leo.
Wataenda kufunga leo.
Mbeya City haikutishi wewe kwa sababu imemkamia sana mpinzani wako, kwa maana mtani wako wa jadi katika mchezo uliopita.
Haiwezi kutisha kwa sababu najua kwamba Mbeya ni walaji wa mpunga na mpunga unategemea maji. Leo yuko katika nchi kavu, leo ndo anaonana na wataalamu wa soka. Kama alimbania mnyama, leo anaonana na wana wa Young African.
Moto utawaka
Moto utawaka na zitawanyia mvua za mawe kwa Mbeya City.
kwa Mbeya City. Yaani wajipange.
Hata wakijipanga watapanguliwa, hata wakijipanga watapanguliwa.
Ala.
Ndio
Na unawapa taarifa kabisa kwamba Young Africans ubingwa upo kweli mpaka sasa hivi ambavyo unaona?
ubingwa upo, wala sio wasiwasi.
Hivi unafahamu leo ni mchezo wangapi kwa Young Africans? Kama hawatopoteza utafikisha idadi ya michezo mingapi bila kupoteza?
Ujue raha iliyoko ndani ya damu yangu na ndani ya kufurahia, vingine huwa sivinakili kuviweka kichwani.
Ala, basi mimi nakupa taarifa. Young Africans hajapoteza michezo 48.
Sasa anacheza michezo 48,
Leo 49 kama hatopoteza.
leo 49, hawezi kupoteza. Neno la kama hatapoteza hilo halipo, hatapoteza
Mpaka kufika mingapi? Mpaka kufikia michezo mingapi?
Mpaka kufikia hadi kuchukua ushindi na ubingwa.
We.
Ya.
Basi mimi nisikuchoshe sana. Tupe zile style zetu zile ambazo ulikuwa umeanza nazo kucheza.
Akienda akienda anarudi,
Na nyimbo kumbe unaimbaga? Hebu tuendelee tule kuimba. Akienda.
anakwenda anakwenda Mayele, anakwenda Feitoto, anakwenda anakwenda Aziz Ki, hawarudi nyuma.
We.
Changanya changanya changanya, akija adui mzime, wala hawarudi nyuma. Yanga mbele, Yanga mbele, nyuma ni mwiko.
We, nyumbani mwiko.
Naona niishie hapo.
Tuendelee basi na zile style nyingine ulikuwa unatetema, nyingine unafanya ile style ya Morrison. Uliniambia style ya Morrison.
Akiutafuta mpira, akiletewa, akipigiwa pasi, akitia la kichwa, anawaambia inuka. Ushindi ni wetu unakuja wa. Ushindi ni wetu unakuja wa. Ubingwa ni wetu unao wa.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.